Sisi kama Simba, mchezo huu wa tarehe 28 ni mchezo wetu wa maana kweli kweli, ni mchezo wetu wenye thamani kubwa kweli kweli, ni mchezo ambao unakwenda kufuta machungu yote ambayo tumeyapitia msimu huu, na vile vile unakwenda kutufanya tumalize msimu huu tukiwa na tabasamu. Tulianza msimu tukiwa na malengo ya kupata mataji yote matatu kwa maana ya Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Alhamdulillah, Kombe la Mapinduzi tumelichukua. Ligi Kuu ya NBC lazima tuwe wa kweli, mambo yanazidi kuwa magumu, mpinzani wetu anasogelea taji kadri siku zinavyokwenda. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports huku bado kweupe, huku kila mmoja bado ana nafasi, na Simba tunasema kama nafasi bado ipo, basi hakuna namna, ni lazima tuweke nguvu zote kuhakikisha kwamba tunachukua taji hili. Kuna raha mbili kwenda kuchukua taji hili. Raha ya kwanza ni kumfunga mpinzani wetu ambaye ni Bwana Yanga, na raha ya pili itakuwa ni kuchukua taji lenyewe. Tukichukua taji la Azam Sports kwa Simba, tunakuwa tumetimiza 70% ya malengo yetu msimu huu, kwa sababu katika mataji matatu tumechukua mawili, tumekosa moja. Kwa hiyo tunakuwa tupo kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lakini vile vile ni muhimu kuchukua taji hili la Azam Sports Federation, na tunakwenda kuchukua taji hilo tukipitia njia ya kumfunga mtu nusu finali, kwa sababu wakati Simba tunatawala soka la Tanzania kwa miaka 4 iliyopita, miaka yote hiyo Yanga hakuwahi kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation kwenye utawala wetu. Katika miaka 4 ambayo Simba tumechukua ubingwa, aliingia Mtibwa akachukua, akaingia Azam akachukua, na miaka miwili akachukua Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba miaka hiyo 4 yote Yanga alikuwa anamaliza patulo, alikuwa anamaliza patupu. Kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba alikuwa dhaifu kwa 100%, na ndio maana hakuweza kuchukua taji wakati Simba anatawala soka la Tanzania. Dhidi ya Yanga, mechi ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Simba Sports Club hatujawahi kupoteza nusu finali yoyote ya Azam Sports Federation. Ni muhimu tukaelewana hapo kwanza. Lakini kwa dhati kabisa niipongeze klabu ya Yanga kwa kuleta mtu sahihi kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Tunafahamu Yanga wana ugonjwa fulani hivi kwa kudharau vitu, wangeweza kuleta mtu mwingine hapa yoyote tu mropokaji, lakini kwa kuheshimu mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana ya TFF, lakini vile vile kwa kuheshimu wadhamini kwa maana ya Azam Sports, na kwa kuheshimu vile vile wa Tanzania, wakaamua kumleta mtu sahihi ambaye ni Hassan Bumbuli. Kwa hiyo kwa hili hongereni sana Yanga, mnaonekana kwenye kuheshimu mamlaka. Lakini vile vile nimpongeze ndugu yangu Hassan Bumbuli, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Niseme hongera sana na tumtakie heri na fanaka katika maisha yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kazi. Lakini kwa umri ambao amefikisha Hassan Bumbuli, hastahili tena kuwa afisa habari. Umri wake huu walau amnamna kwa Yanga pale awe hata katibu.
Sisi hatuna katibu bwana, tushabadilika. Si tuko mbali bwana. Sisi sio kama nyinyi.
Bado mna CEO kaimu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumtakie kila laheri ndugu yetu huyu.
Nashukuru sana.
Umri kama huu unajua au umri kama huu anamsomea Kibwana Shomari Jimson Steven Mwanuke, inakuwa ni sawa kwa sababu tunalingana. Yote kwa yote, hongera brother. Bana, maandalizi ya sio Yanga ya Tanzania, ni Yanga ya ligi kuu. Utawala wa Yanga upo kwenye ligi kuu tu msimu huu. Kwenye Azam Sports Federation huku tunaumana na sisi tuna rekodi nzuri zaidi kwa sababu tumeshinda mabao mengi zaidi. Sisi kwenye Azam Sports hatujamfunga mtu kagoli kamoja kadusko dusko. Huku sisi tunagonga mtu goli 6, goli 7, goli 8 hivyo yani. Kwa hiyo huku kwenye Azam Sports Federation tunaumana na Simba, ukija kwenye record sisi tuko mbali zaidi ya wao. Tunakutana na Yanga, of course ni imejipambanua kuwa timu nzuri msimu huu, na nikiri wazi kwamba mechi itakuwa ngumu, mechi ya watani wa jadi, mechi ya dabi, mechi ya Simba na Yanga.
Hata iweje ina kaugumu kake. Yanga miaka kadhaa iliyopita nyuma huko walikuwa wabovu sana, wabovu mno, lakini yes, hujachukua ubingwa, ulikuwa mbovu. Kwa hiyo katika ubovu wake wote Yanga tumefanikiwa kumfunga mara mbili tu katika msimu, katika mechi 8. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani mechi hizi zinakuwa zina mzuka wa tofauti. Wachezaji huwa wanajimotivate wenyewe, unajua eh? Na wakimaliza mechi hii timu zinakwenda kambini kwenye national team. Kwa hiyo kambini kule kuna kuzodoana, nimekufunga nimekufunga. Kwa hiyo wachezaji huwa wanakuwa na ile self motivation kwamba sitaki kufungwa na Simba, sitaki kufungwa na Yanga. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Chris Mugalu, yes, alikuwa majeraha na amerejea kambini. Tumefanya naye mazoezi siku ya Jumatatu na jana tumefanya naye mazoezi siku ya Jumanne. Yuko vizuri, yuko sawa sawa, hakuna mashaka hata kidogo. Unajua mnaenda kwa strategy eh? Tulikuwa tushafanya sana ile hamasa ya kupita mtaani. Dabi ile tukabadilisha mfumo, tukatumia namna nyingine ya kufanya hamasa na majibu yake yalionekana kwenye numbers uwanjani. Huku Mwanza hatujawahi kufanya, kwa hiyo tunawajibika kufanya kwa ajili ya kuwaridhisha mashabiki wetu, lakini kwa ajili vile vile ya kukutana na mashabiki wetu. Kwa hiyo hata kama ingekuwa mwenyeji ni nani, lakini tungefanya vile vile kwa ajili ya kukutana na watu wetu. Kubwa wa Simba umeonekana hapa Mwanza baada ya ninyi kukimbia mji.
Sogea huku kidogo. Ahmed, sogea huku kwangu kidogo.
Na nikwambie tu kwamba sio kama hayo maeneo tumebuku. Watu hawataki tu.
Tunajua mna timu nyingi. Kuna jambo hujalizungumzia hapo.
Ukiona sasa jua alikuhusu.
Na naruhusiwa kumuuliza?
Muulize. Muulize, nimekuwa
Karibu.
Bwana, mna staili yenu?
mchezo.
Mna staili yenu nyingi kubwa sana sasa hivi. Sijui mtaitumia ile au itakuwaje?
Ipi hiyo?
Maana fire ipo kwanza. Na mimi fire itakuwepo uwanjani. Kwa hiyo staili yenu vipi?
Unazungumzia ya kuwasha moto.
Kuwasha moto.
Unaiogopa?
Hatujui kuwasha moto.
Wasauzi walichanganyikiwa. Ile ndio pumzi ya moto. Tena jingine.
Mimi nimeweza kwa swali moja tu.
Maliza eh?
Kuwasha moto tu.
Sawa.
Una swali la kumuuliza naye?
Aswali sina. Wewe sikumeza Bumbuli. Timu yenyewe hakai nayo. Timu yuko Dar es Salaam, yuko wapi sijui, yuko Shinyanga, yuko huko Mwanza.
Masi una press hapa saa hizi.
Ukimaliza naenda.
Ya, lazima.
Nikikuona baadaye.
Ujue nimerudi.
Ndipo kabla wenzetu wawili wajaondoka, wamezungumzia tradition. Uasili, yani asili ya Simba na Yanga ina mambo yake miaka na miaka. Na hiki ni kitu
Yanga sasa hivi wana maandalizi makubwa zaidi. Akawauliza mara ya pili, najua kabisa kwamba kuna namna ambayo hizi mechi za Yanga na Simba zinakuwa na maandalizi yake. Lakini mwisho wa siku akawaambia viongozi wa Yanga kwamba mtakuwa na furaha Simba akishuka daraja au mtakuwa na furaha Coastal Union akichukua ubingwa. Afa akamwambia mimi msinijibu, nendeni mkatafakari. Kwa hiyo hiyo kujiandaa aliyoiuliza mara tatu Mwalimu Nyerere alikuwa anamaanisha kwamba kuna maandalizi mengi zaidi yanayofanyika kwenye hizi mechi za Yanga na Simba kuliko tunavyofikiri. Ndio maana kwenye Yanga na Simba tunalinda viwanjani, watu wasiingie viwanjani. Sawa? Simba ukikuta wanacheza hata na Coastal Union pale Dar es Salaam, utakuta wapo, hawataki watu ingie uwanjani. Na sisi vile vile ukikuta tunacheza na timu nyingine yoyote, watu hawaingii uwanjani, tunalinda. Na tumefika tu ile Jumatatu tumecheza sisi hapa. Yaani tumemaliza mechi. Limeanza mule ndani. Watu wote watoke, watu. Sasa mimi nimevaa jezi yangu hapa. Mtu kanifuata ananiambia, mimi nipo kwenye mchezo bwana, mchezo ndio umeisha. Hamna, tokeni bwana, kwa sababu ya hizo beliefs ambazo zipo na huwezi kuzikimbia na huwezi kuzikwepa. Umeona? Kwa hiyo wanaoamini tunawaacha waendelee kuamini. Lakini sisi kizazi cha sasa ambacho tunaamini katika football ya uwanjani, tunajikita zaidi katika preparation ya timu, tuhakikishe timu inaandaliwa vizuri, wachezaji wapo katika condition nzuri, timu inapata kile inachokihitaji, tunakwenda uwanjani kwa ajili ya ushindi. Na huwezi kuwazuia hao wengine kwa sababu mwisho wa siku watakugeuka kwamba Wewe si unaonyesha mpira kisayansi ya sasa. Kwa hiyo unaacha, wewe unakaa na sayansi yako ya sasa ya kocha mzuri, benchi la ufundi liloshiba, wachezaji wenye viwango, lakini na wao kile katika kile wanachokiamini unaacha waendelee kukiamini. Kwa hiyo hiyo ni tradition na haiwezi kubadilika. Nadhani kwenye mpira wa Afrika huwezi kuibadilisha. Na hasa Tanzania kwa Yanga na Simba huwezi kubadilisha.
Jitaje wewe kaka.
Tunazungumzia dabi ya Yanga na Simba.
Jitaje wewe.
Sawa?
Basi.
Ndio maana hata wenzetu tunaona bado wanafanyaga hata hadharani kuchinja paka, kuwasha moto, kwa sababu kuna wale wanaoamini hivyo, lakini sio Ahmed. Ahmed anaamini katika kina Chama na kuandaa kina Kibu Denis kumsaidia Manula kudaka. Ah, sorry.
Ni mambo ambayo ni ya kitamaduni ambayo yameanza miaka na miaka na hayawezi kuisha, na inakuwa ni kama imani, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi. Kwa hiyo kila mtu anasimamia kile ambacho anakiamini na kile ambacho anakiamini anaona kwamba kinaweza kunifikisha mahala fulani. Kwa hiyo hii leo huwezi kusema akifai akifai akifai, kwa sababu kuna mtu anaamini kwamba hicho ndicho ambacho kimemfikisha yeye hapo alipo. Kwa hiyo tunabaki kuyaheshimu kama kwa wale ambao wanaamini na lakini kwa kisasa kabisa ni kwamba mpira umebadilika pakubwa, na mpira wa kisasa una njia zake ambazo zinafahamika duniani kote, na njia hizo ziko wazi. Ni uwekezaji wa benchi la ufundi lililokuwa bora, ni uwekezaji wa wachezaji waliokuwa bora, ni kulipa mishahara wachezaji, commitment yao uwanjani ndio ambayo itakupa matokeo. Ukijikita kwenye kuamini hayo ambayo unayaamini, basi utaishia kuwa hivyo hivyo tu siku zote. Lakini nimwambie tu Bumbuli kwamba ukituona Simba tunalinda uwanja, basi tunadhibiti tusiingiliwe na masuala ya kiutamaduni. Bana, kwenye kumaliza ndugu yangu, si tuko hapa siku nzima? Vizuri sana. Swala moja muhimu amezungumzia hapa ndugu yangu Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania.
Ndugu yako kweli.
Ni moja kati ya watu wa maana sana, na ni kwa sababu gani mtu wa maana mimi nafahamu.
Najua. Mimi mwenyewe najua.
Kwenye mchezo wetu wa Jumamosi, niwaombe sana mashabiki wote wa timu zote mbili, hasa mashabiki wa Simba, tujitahidi kwa dhati kabisa kuwa waungwana na kuwa wastaarabu. Kuna mambo yalitokea kwenye mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold, niseme tu hayapendezi, yanachafua taswira ya mpira wa miguu, lakini vile vile yanachafua taswira ya taasisi, yanachafua taswira ya Simba Sports Club. Tujitahidi kudhibiti hasira zetu. Inawezekana kweli tunakerwa, tunachukizwa, lakini njia ambayo tunaichukua si njia sahihi. Kwa mimi niwaombe wana Simba ya kwamba tujitahidi pakubwa kuwa na nidhamu kwenye mchezo huo. Matokeo yoyote ambayo tutayapata tuyaheshimu na tuondoke uwanjani kwa salama salmin. Matokeo yote, kwa maana tunaweza tukapata ushindi watu wakafanya vurugu. Tumeona juzi Man City pamoja na kuchukua ubingwa, lakini mashabiki wakaingia uwanjani, na unaweza ukafungwa vile vile mashabiki wakakasirika wakafanya vitu vingine. Mimi niwaombe sana mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa ujumla, tuachane na vitendo viovu. Sio tu kwamba klabu inaumia kwa kupigwa faini, lakini inachafua taswira yenyewe ya mpira. Tupo kwenye zama za kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa msafi, mpira wetu unakuwa bora, na hatimaye tunapata matangazo na wadhamini wengi. Hii leo naona hapo tuna wadhamini kadhaa, haijaja bure bure, ni kazi ambayo imefanywa ya kufanya mpira kuwa msafi, mpira kuwa mzuri. Sasa isitokee kikundi cha watu wachache wakatuchafulia, isitokee watu wachache ambao wanashindwa kudhibiti hasira zao wakatuchafulia. Bumbuli huu leo ameajiriwa Yanga na anapata mshahara kwa sababu tu Yanga imepata wadhamini, na imepata wadhamini kwa sababu uwekezaji umefanyika na watu wamekuwa na wametengeneza mpira umekuwa mzuri. Kwa mimi niwaombe wana Simba, niwaombe wapenda mpira kuwa na ustaarabu, kuwa na uungwana. Asante sana.
Nikajua naomba na wananchi wenzio. Ndio.
Hapana.